Kupata ushindi, lakini imekuwa tofauti.
Sisi nawaambia kwamba kuna mechi ya marudio, ndio maana wazungu wakapanda mechi ya awali na mechi ya marudio. Mechi ya marudio mimi namtoa Yanga 5-0. 5-0.
Mechi ya marudio.
Lakini cha naweza sema kwanza, nawaambia nawapongeza, wamecheza vizuri sana.
Nani amecheza vizuri?
Fungwa nne huyu.
Nani amecheza vizuri?
Aziz Ki ameonyesha kipande cha, ameonyesha kiwango cha juu, lakini ameonyesha kwamba mchezaji mzuri anaitwa Nzengeli. Yuko na akili sana. Nimemkubali.
Sawa semaji.
Nzengeli, Nzengeli.
Una baya semaji.
Aziz Ki wa pili. Na watatu naweza sema kwamba Mwamnyeto amefanya kazi nzuri kule nyuma. Amesaidia timu yake. Lakini nakwambia na wahitaji, mimi narudi nyumbani kwanza. Kuna saa
Mbona kama umepoa semaji, umenyong'onyea?
hapana.
Zoea hivyo.
Mimi nakwambia na press conference ya kusema kama nitajiuzuru au sitajiuzuru.
Au dozi kubwa.
Kamati yangu imekatala. Nikasema mimi nisijiuzuru akingalikuwa wananihitaji. Lakini nakuahidi Yanga anaitoa bao 5-0.
Umeahirisha kujiuzuru kwa hiyo.
Mimi naita video analyst kutoka Hispania.
Mmepoteza idadi kubwa ya magoli.
Atakuja hapa siku ya Jumatatu.
Mimi
Atatuambia kwenye wamekosea na tukosoe, na tena tunakotaka kukosoa Young Africans mbele ya mashabiki na mashabiki. Kuna wengi hawakukuja hapa juu, uwanja ni mdogo. Unaona tumepata na shida juu ya joto. Nawaambia kule kwa joto wale ni vijana wako na umri mdogo. Sawa. Lakini nakwambia kwamba mechi ya marudio kwanza namwaminia kocha wangu Paris na wachezaji wangu. Nina swali moja, walicheza vizuri au kucheza vizuri?
Hamna, hawajacheza vizuri.
Tunaongea football, hapana.
Ngoja tu, ngoja basi.
Okay, moja basi.
Ngoja sasa, ngoja.
Wakupe interview, mupe interview.
Ngoja, ngoja, ngoja
Mupe interview. Mimi naenda. Acha ongea naye.
Semaji, kweli vijana wako wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri, wamejitahidi. Sema ukweli wamejitahidi.
Okay. Umeona aje mechi?
Wamejitahidi japo wamefungwa lakini wamejitahidi. Sijui mmenyelewa.
Mnakubali?
Semaji, kuna
Sawa.
Wamekutana na timu nzuri, tunapiga kama hivyo.
Okay. Kwanza imekuwa mechi nzuri. Hata kocha ameona imekuwa. Nimeongea na Gamondi, kocha wa Yanga.
Hivyo sasa.
Naweza sema mimi sijaeba mechi ya marudio naitoa Yanga.
Sasa usiseme hivyo, ndio nakufa tano sasa.
Sikia nakwambia, sikia, mechi ya marudio nimeshaleta video analyst. Kazi yake ni ya kutuambia makosa ilikuwa wapi. Yeye ataangalia video yote ya mechi hapo tukosoe. Kwanza nawapa pongezi wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri. Wiki ijayo tawapa vipindi nikaangalia training ya kwanza ya wachezaji wangu. Kama tutashinda nitawaambia mapema, bana ongeleni sana Yanga. Lakini kisi mimi naona wachezaji hii mechi kwanza Yanga wako na miaka 10 wachezi mechi ya level kama hii.
Yanga wamecheza kwenye level ya Mamelodi Sundowns.
Hapana, Mamelodi Sundowns.
Wamecheza na National Ahly.
Nilikuwa nawaza tunakumbana na Vinicius, sijui Valverde. Walikuwa wanaogopea, unaona gisi wameprepare mechi. Sasa mmeshaona Clasico Barcelona Real Madrid.
Utamfunga Ally Kamwe na Ally Kamwe pamoja na staff wenzake wasije kuishuhudia hii mechi. Ukikutana naye sasa hivi utamwambia nini Ally Kamwe?
Kwanza mimi nakwambia mimi nilikuwa au kufuatilia Azam, tulikuwa na Ally Kamwe akanipa karatasi nijiuzuru. Wewe ufuate sasa page ya Young Africans, yeye tumeongea mtaifuata. Nimeongea na kocha Gamondi mtaifuata. Lakini vile nimewaahidi mmeviona. Watanzania wamesema Vital'O itakula 5 sijui 10, mmeona ngapi? 3. Ile penalty ikokuwa. Ile pena.
Kwa nini unaikataa penalty? Kwa nini unaikataa penalty?
Na mimi nawaambia mechi ya marudio. Mechi ya marudio. Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Unahamia?
Mimi nawaambia raia, nimerudi 100%. Sasa mimi nawaambia kwanza, cha kwanza nawapatia pongezi.
Tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, sidhani kama watapumua. Kama hapa tuko wameshindwa kupumua, na huyu tunaita siku hizi tunaita Yanga Complex, lakini kwa wao kama wao sidhani nani aliwaambia wachague uwanja, kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani. Yaani siku zote, japokuwa leo kwao sisi tulikuwa wageni.
Yeah.
Sasa ushindi wa mabao 4 kwa siku ya leo unatoa ujumbe gani kwenye mechi ya mkondo wa pili?
Mkondo wa pili kwa kweli mashabiki wajitokeze kwa sababu tulitegemea leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.